Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Yes, ni Jumatatu ya Oktoba 23. Tunaelekea ukingoni kabisa kuumaliza mwezi wa Oktoba, ambapo pia Jumatatu ya leo tarehe 23 ni ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria sana sisi wadau wa NBC. Ni siku ambayo ilikuwa inapelekwa mbele inarudishwa nyuma, inapelekwa mbele inarudishwa nyuma, lakini hatimaye leo imefika. Leo tunaenda kutazama mtanange mkali kabisa dhidi ya Young Africans ambao wanaingia dimbani kuchuana na Azam FC. Tutakuja kutazama mchezo wa namna gani, kwa sababu mara ya mwisho Azam na Yanga wanakutana kwenye ligi, Yanga aliondoka na ushindi kwenye ule mchezo goli 3-2. Lakini leo pia ni nini ambacho kitakuja kutokea, na kutokana na uzito wa huo mchezo, basi imeona sisi kitu na kila budi kuketi hapa ndani kwenye Sports Gear leo hii ndani ya PMTV tukiwa na Kigelegele wa Yanga pamoja na boss mchezaji wazima.
Fresh kabisa.
Sisi uko poa.
Mlikuwa moto yani toka uko nje, yani mlikuwa moto kweli kweli.
Ah, anazingua huyu, anazingua,
Anazingua sasa.
Lazima aone nazingua kwa sababu mbinu anazomwambia tutapita nazo ni za kumfunga huku wachezaji wao wamebaki wameduaa.
Wewe unaamini leo Yanga anakufa
Yes, uhakika 100%.
100%?
Yes.
Kigelegele
namchapa goli mbili takatifu, hazina dhambi, hazina dhambi zile.
goli mbili takatifu. Sawa, sisi tutakuja kuzungumza mengi sana leo hii. Nina mengi sana ya kuzungumza na Kigelegele pamoja na bosi mchezaji kwenye gia yetu ya kwanza na ya moja ya pekee ambayo tuko nayo leo hii. Mimi niite Justo Julius, ambayo tunaenda kwa pamoja kuipull gia yetu ya kwanza. Yes, kwenye gia yetu ya kwanza tuko sambamba kabisa na PMBet ambao wanakuletea promotion ya Royal Sports kwa wale ambao wanabashiri, kwa wale ambao wanabeti, wanatengeneza mikeka kama leo kwenye Azam pamoja na Yanga. Yule ambaye anaamini kwamba pesa yake anaenda kuiweka sehemu nzuri kabisa, kuchagua ampe Yanga au ampe Azam, ni yeye tu kuamua. Basi utakapoamua hivyo na mkeka wako ukatiki, basi moja kwa moja unaingia kwenye draw ya kushindania pikipiki pamoja na simu pamoja na pesa. Washindi wako 100 kwenye leaderboard, ambapo mshindi wa kwanza ndio wanaondoka na pikipiki kwa kila wiki, lakini mshindi wa pili mpaka wa tano wakiondoka na simu na mshindi wa sita mpaka 100 wakiondoka na pesa kwa kiasi tofauti tofauti kulingana na namba ambayo watakuwa wameipata na points ambazo watakuwa wamezikusanya kwenye ile leaderboard. Kigelegele pamoja na boss mchezaji leo, kila mtu anajitamba kwa nafasi yake na mna kila budi ya kujitamba, kila mtu ana budi.
Yes. Yes.
Kwanza ni nani yupo nafasi ya ngapi? Nani anaongoza kwenye msimamo pale?
Mimi anayeongoza tumemweka pale kwa kutuangalizia kiti chetu sisi.
Ya kweli haya.
Alafu kuna mwingine ambaye naye wanasaidizana leo
Ambaye mmemweka kuangazia kiti ni nani?
yupo, tumemweka pale.
Nafasi ya ngapi? Yani yupo nafasi ya ngapi?
Sasa ndio ile nafasi ile namba moja si ni ya kwetu sisi Yanga.
Okay.
Kwa hiyo ukituona sisi hatuko pale, ujue tunakuwa tumepisha kwa muda. Kile kiti kifanyiwe marekebisho labda kidogo. Haiwezekani eti wewe kila msimu unabeba ubingwa wa ligi kuu alafu eti basi eti kiti mara kile uanze sijui mwenyewe usafishe, sijui utengeneze, sijui uanze kugonga gonga nyundo. Kwa hiyo tukawa tumempisha kidogo tu atuangalizie kile kiti, akirekebishe, alafu then tunarudi. Na nilichomwambia kile kitu wakati anakuja amekikuta kiti kiko safi kabisa. Kwa hiyo kinachotakiwa arekebishe, alafu mimi narudi sasa pale. Na siku ya kurudi ndio leo, na huyo mwenzake yule mbele ndio wamejiweka tu kimchongo michongo, watajua wenyewe. Mimi naenda kwa nawapita wote na rudi kwenye nafasi yangu, na nikishakaa nimekaa tu. Na niwaambie tu hata wale wafanyabiashara ndogo ndogo wa kubeti, unapobeti leo wewe fanya biashara na Yanga moja kwa moja. Huyu hana ubavu wa kumpiga Yanga kupiga siasa.
Unaweka msingi. Unajua, umesema kwamba mmepisha kidogo asafishe.
Kidogo tu.
Unajua kwenye kupisha hapo, mimi naonaga option nzuri ya kwenye kumpisha mtu, mlingane points alafu umpishe kwenye akuzidi kwenye idadi ya magoli. Hapo inaweza ku make sense. Lakini ukimpisha mtu kwa kufungwa, kwa kudondosha alama, itakuja.
Mimi ukiona unajua katika hata maisha mimi huwa nawaambiaga huwa kuna afya alafu kuna maradhi kidogo. Unapata labda kahoma kidogo alafu una recover unarudi. Kwa hiyo kinachotokea kwenye mpira unapokuwa umefungwa ni kama malaria kidogo kame Kwa hiyo inabidi unatafuta tiba, then ukishapona unarudi sasa katika hali yako ya kawaida.
Unarudi.
Huyu aliyekaa pale kakaa sio kwa uwezo wake, yeye mwenyewe anajua kabisa akikaa pembeni kuna mara kuna ile wanakuambia Jumapili kuna Jumatatu, Jumapili Jumatatu marogo. Kwa hiyo yule kakaa pale, yani anajua kabisa kuna namna iliyomfanya kakaa pale. Na ndio maana wote wale ambao wanaowasifia sijui walimfunga Yanga sijui ni nini, wale wote tumeshawashushia mzigo wa laana, na laana imeshaanza kuwatafuna, wameshafukuza na kocha tayari. Alafu zeni wale nakwambia hivi, wasiposhuka daraja msimu huu, basi huu ndio utakuwa msimu wao wa mwisho kucheza ligi kuu.
Hivi issue ni kufungwa au umefungwa na nani?
Wewe unapo sio kwamba sisi tunafungwa.
Bosi mchezaji.
Sasa muda wangu muda wako umeisha.
Yaani sikiliza nikwambie, ngoja nimalize.
Wewe.
Sikiliza nikwambie.
Sasa unajua nini Kigegele?
Mimi haya maneno niliwaambia Ihefu na yeye huyu namwambia, unapokubali kufungwa na Yanga unapokea baraka.
Mbona umewaka sana nilivyouliza kufungwa na nani?
Sio kwa yaani unapofungwa na Yanga unakuwa unapokea baraka. Zile baraka zinakusaidia wewe kushinda michezo miwili mitatu minne mfululizo baada ya kucheza na Yanga. Sasa hawa laana unakuwa unazitaka wenyewe. Unamfunga Yanga afu mwisho wa siku sasa unafungwa mechi tatu nne mfululizo, mwisho wa siku hueleweki, mara unaanza kufukuza.
Sasa
Kwa hiyo mimi nikwambie, mimi nakwambia sio kwamba nakutisha. Yaani wewe kuwa tu mpole. Leo lazima ule chuma zako mbili, tunakupa baraka.
kwa hiyo unanipizi unifunge kwa sababu kiuwezo kawaida huwezi kupata ushindi.
Tunakupa baraka, alafu hizo baraka sasa ndio zitakusaidia wewe kumpiga labda Kolo na nani na wengine hivi.
Bosi mchezaji, umezungumza sasa hivi hapa, umesema kiuwezo kawaida hawezi kushinda.
Naam. Yes.
Uwezo upi? Unamaanisha tunavyozungumza kwenye kikosi, tunavyozungumza mbinu, Azam iko juu ya Yanga?
Yes, of course. Azam FC tuna timu bora. That's why unaona tunatamba tunasema kwamba Young Africans hatuwezi. Yanga sana atatufunga kwa labda kwa kamati za nje ya uwanja, lakini kiwanjani I say hana uwezo. Na msimu huu na kwenye ligi yetu ya NBC Premier League msimu wa 2023-24 tumejizatiti kuhakikisha Young Africans hapati hata pointi moja kwenye michezo yote miwili tutakayokutana.
Okay.
Ambapo sasa kwenye mchezo huu wa leo tarehe 23 tunaenda kutumia mbinu za Ihefu. Faida ya kuongea na watu vizuri. Tunaongea vizuri na vilabu vingine. Tuna wachezaji ambao wako kule wanaipenda, wale ni kama kwa mkopo, wanaenjoy na wanafurahia maisha na wameishi vizuri pale Azam FC, ambao tunazungumzia ni akina Tigere, akina Wadada, na wachezaji wengine wengi. Wale wanasema kwamba mbinu ziko wazi. Yanga hakuna timu. Yanga ni full, hakuna hauna wachezaji. Umeona walikuwa walipromote wachezaji wako na Skudu Makudubela, hakuna wachezaji mle. Mechi moja cheza dakika moja hakuna mchezaji. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tumejizatiti, tumehakikisha leo tunapata ushindi. Sema tunapita mle mle, usiniangalie mimi hivyo. Usiniangalie hivyo. Sema tunapita mle mle. Nakupa ruhusa kuongea maneno tu kwamba Azam FC wanapita mle mle. Naomba uongee.
Unajua Azam, mimi niseme
Nikwambia maneno machache. Unaharibu. Sema Azam wanapita mle mle alipita Ihefu.
Azam ni kama pilipili hoho tu, likubwa lakini haliwashikia yako.
Hauna access ya kuongea sasa hivi, tulia.
Wewe tusipigane. Don't touch me.
No. No.
Relax.
Listen, my friend. Listen.
Relax.
It's not your time to speak.
Don't kunishika.
No. What?
Azam ni kama pilipili hoho tu. Pepe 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 likubwa lakini haliwashi. Mara ya mwisho mimi nakutana naye kwenye ligi kuu, nimemtandika. Nimemchapa chuma 3-2.
Msimu gani?
Hiyo ni msimu ulioisha.
Hapo tunazungumzia msimu gani?
Msimu ulioisha.
Sana msimu huu.
Msimu huu mimi naye hatujakutana.
Tunamaanisha kwenye ligi. Kwenye ligi.
Hatujakutana kabla ya kukutana kwenye ligi, wewe hujakutana naye.
Kwenye ligi.
Kwa sababu amesema kwamba msimu huu ana kikosi bora.
Nataka kufunga kwenye ligi.
Wakati nimekutana naye kwenye mashindano muhimu kwenye ufunguzi wa ligi, ninamtandika pale chuma safi kabisa mbili, chuma takatifu.
Muhimu gani? Wewe nisikize, wewe una matatizo.
Nampiga pale na mpira nampigia mwingi, na bado yeye anacheza mpira wa rafu nini, kaniumizia Skudu Makudubela pale, lakini mwisho wa siku nikamtandika chuma mbili na mpira mwingi.
Nani kakwambia?
Unaangalia mpira unapata matokeo na macho unapata burudani. Leo anakaa hapa na boboya tu pepe pepe pepe, usiusemee moyo.
Nisikize.
Bosi mchezaji pamoja na Kigegele, mechi ya mwisho ambayo mmekutana Azam na Yanga, Faisal akiwepo kwenye ile mechi. Faisal ndio aliamua ile mechi kwa kufunga magoli mawili kwa Azam, ambapo mechi ile iliisha kwa sare goli 2-2. Unakumbuka mechi ambayo Faisal mlikutana kwenye ligi kuu,
Mechi ya mwisho kwenye ligi kuu kwa mara ya mwisho Faisal akiwa Yanga.
Na Faisal akiwa
Faisal akiwa Yanga, goli 2 Mbili zote zimetoka kwa nani?
Ndio. Mbili, ndio.
Kwa Faisal Salum.
Ndio.
Mechi ikatamatika hivyo kwa sare, lakini leo hii tunamzungumza Faisal hayupo, na Faisal huyu ambaye kwake yeye inatazamwa kama mechi ya kisasi.
Ndio.
Yaani tunavyomzungumza Faisal, unavyokuja kukuta tunavyozungumza, kwanza kuna mechi mbili, kuna mechi ya Azam na Yanga, alafu kuna mechi ya Faisal na Yanga. Hiki ndicho ambacho kinazungumzwa leo hii. Hamuhofii ule uwepo wa Faisal leo hii, especially mnavyorejea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi nikwambie tu kwamba kwa sisi kama Young Africans huwa hatuna hofu ya mchezaji yeyote anayetoka pale Yanga baada ya kuitumikia Yanga kwenda timu nyingine, aidha au ameenda kwa hata kama ni Simba au ameenda sijui hawa kwa hawa rambaramba Azamu, sisi unakuta wala hatuna pressure, hatuna wasiwasi kabisa, kwa sababu sisi kama Young Africans huwa tunaamini kutokana na uwezo wako, nje ya uwezo wako wewe mchezaji, pia sisi wana Yanga, sisi mashabiki wa Yanga huwa tuna baraka zetu ambazo tunakuongezea wewe, zinakufanya unang'aa, unakuwa lulu, unaona. Kwa hiyo kile kiwango alichoondoka nacho Faisal Yanga ni kile alichokuja nacho Yanga. Kile cha ziada ambacho kilikuwa kinamfanya aonekane vile kimebaki pale pale. Kwa hiyo yeye atajenga kichwani kwamba mimi nataka nifunge Yanga niikomoe. Wakati huo sisi tumeshatupia chuma mbili, mwisho wa siku wataanza anajitoa yeye mwenyewe kwenye mchezo. Mimi niseme tu kwamba yeye acheze tu, yani yeye acheze tu kawaida, lakini ukija kwa kuikamia Yanga, wewe kama wewe binafsi utajikuta unaboronga, watu hawaelewi unacheza nini. Na mfano mzuri ndio kama huo, kwani hata kabla ya mechi ya Ngao ya Jamii ile aliongea maneno sijui nini nini, mimi lazima nifunge Yanga. Haya, alifunga goli gani? Alimfunga Yanga yupi? Mwisho wa siku kashika kichwa tu, anatuletea tu, tunafanya kumfananisha tu mapozi ya wazee wa fashion.
Aha. Boss mchezaji umeandika hapo Fei plus Sopu.
Stop, yes.
Yes, kwenye mkono wako hapo.
Yes.
Lakini nimekusikia ukijitapa sana hata kwenye mitandao ya kijamii umeandika kwamba Sopu leo hii anaondoka, umesema hat-trick, anaondoka na hat-trick Sopu.
Yes, anaondoka na hat-trick kwa maana anaondoka na mpira. Mechi ya leo ni mechi ambayo Young Africans wote hawana amani kwa sababu kwanza Sopu karejea kwenye ubora wake. Yes, Sopu karejea kwenye ubora wake na wanamtambua. Anamtambua vizuri golikipa wake, anajua kufunga, beki zao za Young Africans haziwezi kumzuia.
Sopu na Diarra ni dam dam.
Dam dam mtu na mai wake. Kwa hiyo ukiachana na hiyo tuna Faisal ambaye ni mzee wa mashuti ya mbali. Faisal ni mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wameimprove sana. Kuna kipindi kiwango chake kilidrop ni kutokana kwamba hakuwa akiwa na match fitness kutokana alikaa kipindi kirefu.
Hapo kipindi hicho ndo amejiunga sana Azam.
Yes, but for this time ame improve sana, amekuwa na kipaji chake kimekuwa bora zaidi.
Hivi wewe tangu umeshamuona Faisal yule ambaye alikuwa Yanga tangu amejiunga na Azam?
Yeah, this last mechi ambazo amecheza hivi karibuni zimekuwa bora zaidi kwenye uwanja wa mazoezi, amekuwa bora zaidi. Utopolo anaongea kwamba mchezaji anatoka kwao anampa baraka kama watachana kwa area au wanaongea maneno maneno. Yuko wapi Nchimbi? Nchimbi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatoka Young Africans, lakini leo mpaka leo hajulikani anacheza timu gani. Kwa hiyo huyu ni maneno, lakini kutokana na pressure. Azam FC tuna wachezaji ambao ni wawili ambao leo hii wanawatetemesha viongozi, mashabiki. Huyu anaongea ni anaongea tu imradi, lakini haongei uhalisia wa kilichopo moyoni mwake. Na mbaya zaidi ninapomwambia kwamba kigelegele, wewe kama Utopolo, mimi nakwambia kwamba sisi Azam FC tunapita mle mle ambapo alipita Ihefu. We learn through mistake. Tumeona umevyotufunga, sasa tunaangalia marejeo.
Lakini tukumbuke kulikuwa kuna mabadiliko makubwa ya kikosi kwenye ile mechi ya Yanga na Ihefu.
Sisi
Kwa mabadiliko ambayo hayatokuwepo natumaini kwenye mechi dhidi ya Azam.
mabadiliko yalifanyika, wachezaji wengine waliingia, kina Max waliingia, wachezaji waliingia. Sasa sisi tunatumia mbinu zile zile kuhakikisha leo hii Young Africans wanatoka wanalia, wanatoka wanalaumiana, wanatoka labda wazuiane wasio, maana huyu ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanazuia watu kwa msiongee, msiongee na waandishi wa habari, tuzungumze, tumefungwa sawa, ondokeni, sijui na nini.
Lini?
Sasa nisikilize, leo hii sisi tunapita mle mle, sema tunapita mle mle.
Lini? Unaweza ukaleta clip hata uwathibitishie watu. Uwathibitishie kwamba mimi huwa nawazuia watu.
Nitawathibitishia kama utasema Azam FC, nisikilize, Nitathibitisha kama ni muda wangu kuongea, ni muda wangu kuongea.
Unajua huyu analeta mbambamba. Iko hivi. Ngoja. Nini sasa?
Unataka kuongea sio muda wako.
Nini?
Unataka kuongea sio muda wako.
Mbona tunakabana?
Utakuwa mbona mashida sana.
Mbona tunakabana?
Mbona mashida sana.
Iko hivi, nisikilize sasa.
Sema kwanza tunapita mle mle.
Wewe umesema kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao wanazuia watu wasizungumze kwenye media baada ya labda Yanga kufanya vibaya au la. Sijawahi kufanya kitu kama hicho na sitahitaji kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Mjenga timu ni
Mbona 66?
mwanatimu mwenyewe. Mjenga timu ni mwanatimu mwenyewe.
Ongea vizuri tukusikie.
Yaani shabiki ndiye anayejenga timu yake. Unaposema eti usizungumze kivipi? Kwa sababu unapofanya vizuri utazungumza, ukifanya vibaya kwa nini usizungumze? Na hakuna shabiki ambaye anaongoza, hata kama nimefungwa lazima nitaongea tu, na klipu zangu huwa zinaonekana. Wewe useme eti lini?
Nisikilize.
Aha.
Vipi bana?
Kwa maana hiyo, kwa matokeo yoyote yale yatakapotokea, yatakapokuja.
Mimi huwa niko tayari, niko radhi, ila najua kwamba hapa nimefungwa nitazungumza nini, nimeshinda nitazungumza nini.
Hebu tuongee lugha ya mpira, si ndio?
Ndio.
Tuongee lugha ya mpira. Kuna mchezaji yoyote kutoka Azam ambaye wewe unamhofia leo?
Hapana. Si hakuna mchezaji yoyote mimi ambaye namhofia kutoka Azam, kutokana na mechi ambazo nimekutana nazo zaidi ya mechi tatu mfululizo. Sijui mechi tatu mfululizo au nne hivi. Zote nikiwa napata matokeo kwa Azam. Kwa hiyo mimi nikwambie tu mimi simhofii mchezaji yoyote zaidi ya wao wenyewe, mimi ndio wanahofia. Yaani bado hawajiamini, wakiangalia rekodi yao hapa wakati baada ya kukutana na Yanga wametokaje, ile ndio nawapa wao mustakabali kwamba wanakwenda
Kukutana na nini leo?
lakini sisi leo hawa sisi kwetu tunajua wao huku kwenye mpira wanalazimisha tu. Wao wana fani yao nzuri, basi tu. Nyie fani yenu ni kukanda ngano, mtuuzie mikate, chapati na mandazi Na askilimu lamba lamba.
That's great.
Vipi kwako bosi mchezaji?
Hiyo ndio fani yenu.
Yes.
Kwa upande wenu nyinyi kama Azam sasa, kuna mchezaji yoyote ambaye kwenye kikosi cha Yanga mnaweza kusema huyu hapa, huyu mchezaji ana hatari? Tuongee lugha ya mpira tu.
Lugha ya mpira pale Young Africans, for this time hawana mchezaji ambaye ni hatari ambaye anaweza akaisumbua Azam kwa maana kwa kwenye ligi. Of course yaliyopita si ndwele, tunaganga yajao siku zote.
Okay.
So kama tunaganga yajayo ni kwamba tumeshajizatiti. Tunaangalia namna ambavyo tunatakiwa kucheza kupata matokeo. Kumbuka Azam FC msimu huu tunataka ubingwa. Unaona hapa imeandikwa Azam bingwa. Tunataka ubingwa. Tumecheza mechi 5, tumeshinda 4, tumesare 1. So hiyo inaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo tuko katika harakati ya kutafuta ubingwa. Of course tumezidiwa point na ambaye anaongoza msimamo wa ligi, sisi tuko nafasi ya pili.
Okay.
Kwa mimi kwenye ligi, tunapokuja kwenye ligi of course alishinda Ngao ya Jamii, kaenda kutoleka, katufunga na Ngao ya Jamii, kaja kakosa nani kikombe cha Ngao ya Jamii. Lakini ni dhaifu kwenye ligi kwa maana katika mechi chache alizocheza kapoteza. Kwa hiyo mimi nafanya makosa tu, lakini inanibidi nifanye hivyo. Kwanza kubishana na mchezaji ambaye mshabiki anashabikia timu ambayo imecheza ndani ya mechi 5 tu amepoteza.
Okay.
Kwa hiyo ndo basi, lakini nikwambie tunatafuta mle mle.
Mimi naomba niwafahamishe magazeti leo wameandika nini pia.
Mfano
Yes.
Na magazeti mawili hapa, na Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Champion leo wamesema Yanga versus Azam, huku rekodi kule kisasi. Yaani hapa tuna rekodi alafu huku tuna kisasi. Sasa hapo sijui nani zaidi.
yaani hapo hata siwapingi hao.
Wameandika kwa upande wa rekodi sasa. Wamesema Pacome, Maxi wakabidhiwa show. Hawa ndio waliokabidhiwa leo.
Kwa wao.
Pacome na Maxi. Alafu wakaandika kwa upande wa Azam. Azam wanasema tumechoka kufungwa na Yanga.
Yeah, of course.
Hii ndio kauli kutoka kwa Azam.
Hiyo kauli imeshiba sana. Ukisikia mtu anakuambia tumechoka kufungwa na Yanga. Yaani unafungwa na timu ambayo unaenda kufungwa na timu ambayo kwa nini? Hiyo kauli nzito sana.
Naomba baada ya mechi ya leo tukutane tena hapa.
Tumechoka kufungwa. Wewe utakimbia.
Kwamba baada ya mechi ya leo tukutane.
Baada ya mechi ya leo tukutane tena hapa.
Sawa.
Tuje tuzungumze.
Tumechoka. Hiyo kauli ni ngumu kubwa.
Wewe hujachoka na huwezi kuchoka.
Kauli nzito.
Yaani wewe kipigo hauwezi kukikwepa.
Tumechoka. Kwa hiyo maana hicho
Sawa, wameandika Bangala iwahi Yanga.
tunaendelea. Yes, of course.
Bangala iwahi Yanga.
Bangala.
MVP wa ligi.
Wa ligi yetu ya nyumbani.
Yes, ambao msimu uliopita ule anakuambia amewahi Yanga. Kwa maana hiyo anaitaka Yanga.
Mpo tayari kigelegele?
Anaijua Yanga vizuri nje ndani.
Mpo tayari?
Mimi wao yeyote waniletee, lakini mimi sina wasiwasi na mchezaji yoyote.
Huna
Ingekuwa wao wana uwezo hata kwenye mashindano ya kimataifa mpaka sasa hivi nani ambaye bado ana survive kwenye mashindano ya kimataifa? Wao wako wapi hao?
Okay. Sawa.
Hao wapiga kelele tu.
Tukazungumzia kimataifa na kwenye ligi.
Mwanaspoti wenyewe wameandika, wanasema Yanga kumenoga.
Yes.
Eti yes.
Yeah, of course.
Mashine yao ya mashuti imetua. Mwanaspoti hao. So mimi
Huyu mwenyewe hajaelewa. Mashine ya mashuti sijui nini. Huyu mwenyewe hajaelewa.
mashine yao ya mashuti.
Huyu mwenyewe hajaelewa.
Inamaanisha kuna
Kuna nini?
Hajaelewa vipi? Wewe mueleweshe sasa.
Kuna nini?
Mueleweshe.
Wanamaanisha kwamba Yanga kumenoga, kwamba Yanga unajua kilio vya watu wengi, vilio vya watu wengi ni sherehe.
Wewe mwenyewe si Yanga, ielezee.
Kwa maana mashine ya mashuti imetua kwamba Faisali anaenda kuwapiga mashuti, wa Yanga wanalia wengi, mwisho wa siku inakuwa masherehe, pananoga. Kilio cha wengi, sema kilio cha wengi.
Hapo yaani hapo alicholenga huyo ni kwamba sasa unisikilize na mimi.
Uelewi nini?
Yaani alicholenga ni kwamba kuna mashine ambayo imeshuka kwa ajili ya nafasi ambayo tulikuwa tuna wasiwasi nayo, tulikuwa na shida.
Ngoja tuone, labda pengine wameandika hiyo mashine ya mashuti. Wamesema ni majibu kwa Azam wanaokutana kwa Mkapa. Wakaandika Yanga imeshinda michezo 12 dhidi ya Azam tangu mwaka 2008, alafu zimekutana mara 7 mwezi Oktoba. Azam hawajawahi kupata ushindi. Hivyo ndo walivyoandika.
Huyu akawi kubishia hadi magazeti. Haya, bishana na magazeti.
Mimi nakuelezea, nimekuelezea kwamba mashine ya mashuti Faisali au una mashine ya mashuti Faisali anapiga mle, anawafunga mashabiki wenu, timu nzima mnalia, kilio cha wengi
Mbona ubishi gazeti? Tuendelee mama. Bishana na magazeti.
Ni sherehe.
haujui sherehe. Kwa Yanga kuna noga kwa vilio, umia umia.
Niumia kwa ajili ya Azam.
Basi kama basi wewe kama umini msukule, binadamu gani haumii?
Huyu amelenga kwamba sisi tulikuwa tunahitaji mtu kwa ajili ya kuimarisha eneo letu la
Wewe ni mchambuzi siku hizi.
La mshambuliaji.
ushambuliaji. Kwa hiyo ina maana hapo umeshapewa lugha picha kwamba kuna
Kuna mashine ya huku inakuja. Okay.
Kwa hiyo watu tukae tusubiri tu wakati
Aliniambia ulikuwa unakuwa,
Tusubiri muda ufike.
kutangaziwa,
Tunasema muda ndio una
yaani
muda ndio
majibu.
aliniambia kwamba Kigelegele alikuwa anakuwa wa kwanza kutoka mwisho darasani kwao, kweli naanza kumwamini.
ufike basi, kwa sababu tuna mpango.
Hivi unajua mimi ninavyoizungumza kwanza, sasa hivi nikizungumza Yanga na Azam, tunaizungumza pia hata vita ya wasemaji wa hizi timu.
Kwa hiyo ndio umefafanua wetu.
Yaani tunazungumza wasemaji ambao wenye kila aina ya maneno ya shombo ambao wanajua kutoa kwa ajili tu ya kuukera upande mwingine. Huku kuna Zakazakazi pamoja na Hashim Ibwe, alafu huku tuna Ali Kamwe pamoja na Privalinho.
Hashim Ibwe ndio, Ali Kamwe ndio.
Hawa ndio wapo kwenye hivi vikosi viwili, tukiwasimamisha hapo wawili.
Umsimamishe Ali Kamwe na Zakazakazi au Ali Kamwe na Hashim Ibwe?
Si wote wawili si ni timu?
Unajua kuna wengine wapo kwa ajili yani vijembe, alafu kuna wengine wapo kwa ajili ya uhalisia.
Na uhalisia ni nani anaongea uhalisia?
Sasa sisi kama Yanga huwa tunasimama zaidi kwenye uhalisia, na ndio maana sisi tunakuwa tunazidi kufanikiwa, lakini hao wapo kwa ajili ya vijembe. Vijembe, anapiga vijembe, ajui kwamba sisi ndio anazidi kutupanga sisi vizuri sasa, ili kwa ajili ya kumshughulikia. Kwa wao fani, kama ingekuwa ni kwenye uimbaji labda wa taarabu, hicho kitengo angefanya vizuri, ila sema ndio ameshavamia kwenye mpira, acha tuishi nao hivyo.
Oya, oya, oya. Oya, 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 unakoenda, unakoenda, nisikiza, unakoenda.
Jamani, hakuna ulinzi vipi tena? Hiki nini? Nini hiki? Hiki nini sasa?
Unaanza kuzungumza mambo gani?
Sasa nini hiki?
Kigelegele.
Nini hiki?
Acha mambo yako. Unaweza kusema mambo ya vijembe gani?
Kwa sababu kwa vijembe kweli, vijembe.
Vijembe gani? Azam na vijembe gani?
Jamani,
Nisikize, naongea na wewe. Azam na vijembe gani?
nini?
Ndugu mtangazaji, huyu kapoteana.
Kwa sababu ukienda kwenye vijembe kweli Hashim Ibwe, lakini haya mafanikio ya klabu ndio serious, Wasukuma wanasema hakuna lolote.
Kumbuka juzi tu umetoka kutumia uwanja wa Azam Complex.
Ule uwanja ndio maana nikasema wito Yanga Complex, kwa sababu wenye uwanja wenyewe walishauzila, wameususa. Nani wa kustiri uwanja ule? Ni Yanga Africa.
Wameususa vipi si?
Wameususa. Kwa nini wanasema wameususa? Wote tulikuwa katika mashindano ya kimataifa, na huyu ndiye alikuwa na uwanja wake.
Hawa
Just wait for moment.
ninyi ni no nakwambia kwa sababu nataka kufunga, nataka ushindi.
Kwa nini unanikabia kwa juu? Usinikabie kwa juu, subiri nimalize na wewe utazungumza.
Nataka ushindi.
Namalizia issue ya huo uwanja. Ule uwanja mwisho wa siku yule anasema yeye ana timu bora, sijui
Timu bora, bidhaa bora. Azam FC, tuseme kwanza hapo tuendelee. Azam FC timu bora.
mandazi bora. Unaona? Kwa hiyo yeye kilichotokea kaususa ule uwanja. Haya, na sisi ndo tulichagua ule uwanja uwe kama uwanja wetu wa nyumbani. Tukawa bado tupo kwenye mashindano ya kimataifa na kwenye ligi kama kawaida. Kwa hiyo sisi Ule uwanja kwa lugha nyingine unaweza kusema sasa ule uwanja unamilikiwa na Yanga katika mashindano ya kimataifa hata ya ndani, kwa sababu hata ligi wakati inaanza kila mmoja aliambiwa achague uwanja wake atakaotumia kama uwanja wa nyumbani.
Okay.
Sisi kama Yanga Africans tulichagua uwanja wa Azam, na yule wale wenzake na huyu wale wa pembeni pembeni wakachagua uwanja wa Uhuru.
Uwanja wa Azam.
Mwisho wa siku wakawa tumecheza mechi za kimataifa, tumepiga migoli mitano kama mpaka wakaanza kuona wivu. Huyu kacheza sijui mechi ngapi, tukaenda yeye ana nguvu nyingi, akili nataka mwili hautaki, wametoka. Haya, nani sasa ustili ule uwanja ni sisi Young Africans.
Okay.
Kwa hiyo wao waache wapige taarabu tu, lakini sisi tunaongea vitu uhalisia kwa ajili ya kuijenga timu yetu, kwa ajili ya kuijenga timu yetu, kuwajenga wachezaji wetu kisaikolojia, ili tunapokwenda kwenye pitch kila mmoja anajitoa kwa hali na uwezo kuhakikisha anaipa matokeo chanya klabu ya Young Africans.
Hapo unapoenda. Uhalisia ninyi mna uwanja. Kujenga vipi mna uwanja?
Hivyo umeifuatilia Azam msimu huu tangu imeanza?
Nimewafuatilia ndio.
Sospeter Bayana umemtizama pia?
Nimemuona.
Umemuona?
Mbona nini?
Umemuonaje?
Nimemuona tu sana anacheza.
Au umemuonaje? Sawa, umemuona, umemuonaje?
Nimemuona anacheza, yaani nimemuona anacheza.
Mbona unasusa?
Hapa naongea nafanya hivi, nataka kunitizama usitizame.
Mbona kama unasusa?
Ndio nimemuona, ndio.
Umemuona? Mtaalamu wa mabao.
Yaani nimemuona ndio ni mchezaji, yaani anacheza, nimemuona.
Afu uzuri sasa, sio tu wewe. Yaani sio tu wewe ambaye na lakini hata umemtizama Maxi.
Maxi,
Au umemtazama?
yeah, of course ni mchezaji ambaye mechi za kuungaunga, mechi ambazo waamuzi wanapaswa wafungiwe kina Jumatatu man, yani mechi fulani hivi ndo wanawika.
Umemuona? Umemwangalia? Mechi ambazo waamuzi
Sasa kila Jumatatu
Ihefu alicheza.
unapozungumzia Jumatatu ilicheza na Yanga.
Nisikilize na kwa nisikilize, nachomaanisha mechi za mchongo mchongo ndio ushindi wenu, wachezaji wenu wanaonekana bora.
Jumatatu sasa alicheza na wale ndugu zako wa pembeni. Kama hivi.
Mechi ambazo ni very tight, sema very tight.
Mimi nimecheza mechi za kimataifa, nimepiga mtu goli 5.
Ndio.
Nimecheza
Umepiga mtu goli 5, umecheza na Ihefu hujacheza naye.
haya, nimecheza na bingwa wa wanasemaga nini championship, sijui wanasemaga huku wale wa chini wale ambaye anakuja kupanda daraja anaitwaje mashindano yao yale.
Hivyo hivyo.
Nikacheza naye akala chuma 5. Alafu ina maana tulicheza mabingwa kwa mabingwa, bingwa wa juu na bingwa wa chini huku. Bingwa wa juu tukashinda goli 5. Bado unaniambia eti nimecheza sijui kimchongo mchongo. Nimepiga pira jingi, nimepata matokeo ya kutosha.
Okay, twende kimpira, twende kimpira.
Kipi?
Wewe unacheza mpira wa kutosha, uko bora, maneno mengi, maneno mengi.
Ndio.
Mechi tangu ulizocheza za ligi za kwanza, matokeo yamekuwaje?
Sawa, mimi mpaka sasa sishapoteza mechi moja. Mimi nimepoteza mechi moja.
Mpaka sasa mimi ni bora kuliko wewe kwenye ligi.
Na uwezo ukatumia kipimo cha kufungwa mimi na EF, uwezo ukasema kwamba labda
Mpira ni numbers.
Na
Lazima
ile
tunaongea.
utumie.
imetokea tu.
Lazima
Lakini
Tunaongea vipi?
itumie.
hayo mambo ya Jumatatu yanayokuja ndio hayo anayoleta yeye.
Mpaka sasa kubali. Mpaka sasa kubali kwamba Azam FC mimi niko bora kwenye ligi kuliko wewe. Kubali, kataa. Naongea na wewe.
Kwa ubora upi sasa?
Kwa bora nimeshinda game 4.
Umeshacheza na Yanga. Cheza na mimi nifunge, alafu nitakupa maua yako.
Okay. Kwa timu ya leo, mechi ya leo ndio itaenda kudetermine.
Acheze na mimi kwanza. Yaani yeyote anayeona kwamba yeye labda mimi ni dhaifu kwenye ligi, acheze na mimi kwanza. Alafu nikishampima mimi then nitarudi nitamwambia.
Kama waliofanya Highland State.
Sawa.
Walivyocheza na wewe.
Sawa, sisi nadhani kwa pamoja wote tutasubiri kuona ni nini ambacho timu zote mbili itaenda kufanya leo hii.
Kikao kitakushinda hivi.
Mkitoka hapa mnaelekea uwanjani au bado kwanza?
Itakuwa sio vizuri nikiwaacha mashabiki wenzangu wa Young Africans bila kuwapa kaburudani kidogo, na mse.
Muhimu hiyo, muhimu.
Yanga yetu ina ladha yake, Yanga yetu ina ladha yake, jamani Yanga oh ina ladha yake, jamani Yanga oh ina ladha yake, mchezaji wa Yanga oh wana ladha yake, Yanga yetu ina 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 ladha yake, jamani Yanga oh ina ladha yake, Djigui Diarra oh ana ladha yake, Mwamunyeto ana ladha yake, na Jobu ana ladha yake, Yanga yetu ina ladha, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, Pila linalopigwa Yanga babu kubwa, pila linalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa.
Aha. Bwana Iko Kigelegele. Kigelegele. Tayari ipo kwenye platform eh?
Zote zipo kwenye platform, tembelea YouTube kwangu kule utakuta nazo Pila babu kubwa, I love Yanga, yeah, na nyimbo zingine za kimaisha za kawaida fresh kabisa.
Zote hizo ushazitoa.
Kwa ajili ya Yanga yetu kuijenga, kuhakikisha tunakuwa comfortable katika mazingira ya aina yoyote. Sijui kama ni kufungwa kuna nyimbo zake, kama tumeshinda kuna nyimbo zake. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans, there is no any team can compare with the us.
Sawa.
We are so all Young Africans.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sisi hao.
Vina muda.
Mimi
Basi vina muda.
Ndio.
kabla sijamaliza, nitaka nikuulize, nikasema hili lazima niliulize kwanza kwa sababu mimi na wewe hii ndo mara ya kwanza kuketi hapa. Hii idea ya muonekano huu ambao uko nao ilitokea wapi?
Yes. Of course idea ya appearance yangu mimi, kwanza mimi nimekuwa nikianza kushona kitambo. Mimi nimezaliwa kwenye yes, mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo nakuwa babangu ni mzee wangu ni fundi.
Ah, we ni fundi, okay.
Kwa hiyo nimeanza kushona kama miaka 2011.
Oh.
Nilikuwa mdogo tu nimeshona shona, nilikuwa na design, nika na design, nika na design. So baadaye kaja nikabuni idea kama hii hapa. Kwa hiyo nimefanya kazi nyingi sana, mimi ni fundi nashona. Kwa sasa nafanya kazi ya kushona mabegi, mikoba, nafanya kazi kubwa nyingi nyingi na wazungu.
Hivi unatembea barabarani?
Yeah, of course, na kwa sababu najiamini na timu bora na timu ambayo ni nzuri, ina kila sifa ya kuitwa timu ya mpira.
Okay. Watu wanakutazamaje unavyotembea barabarani kwa sababu upa muonekano huu mwingine huku pia kwingine?
Yes. Of course watu wana appreciate, watu wanashangaa. Kwanza ni vazi ambalo kidogo huwa linawapa watu sintofahamu kwamba imevalikaje.
Yaani lazima mtu catch attention yake.
Ya upande suti, tofauti wa viatu, kichwani appearance, yes, ya mabosi walikuwa wengi wanakuwa na upala.
Mpaka kichwani, miwani.
Kwa hiyo na mimi nikaona niwe na upala.
Okay.
Ukiangalia Yusuf Bakhresa, ukimwangalia Dangote, ukiangalia wakina Elon Musk, matajiri wengi sana wana upala. Kwa hiyo
Umeoa?
Oh, upala huu.
Umeoa?
upala huu hapa, upala, upande wa bosi.
Unaona hapa.
Bosi mchezaji
Upala
Yes.
umeoa?
tunauona baba.
Soon as possible.
Asuna. Ana yeye anaichukuliaje huu muonekano?
Ana appreciate kwa sababu lazima, yes, lazima uishi na mtu ambaye unaendana naye.
Anakubali kabisa.
So yes, kwa hiyo ana appreciate appearance yangu, kwa hiyo
Okay. Kila kitu kinaenda vizuri.
yeah.
Basi sawa, mimi ni hilo tu ambalo nilitaka niliona nimalizie nalo na tumemaliza hivi.
Okay. Naomba niongee na mashabiki wa Azam FC.
Ruksa.
Mashabiki wa Azam FC, mimi kama bosi mchezaji, shabiki ndakindaki wa Azam FC na mhamasishaji wa klabu ya Azam FC. Siku ya leo ni siku muhimu sana. Of course, sio mechi yetu kwa maana sisi sio wenyeji, sisi ni wageni, kwa maana mechi ni ya wa wenzetu Young Africans, but hii mechi ni ya kwetu sisi kiuhitaji wa matokeo, kwa maana sisi tunahitaji matokeo pale, so tunapaswa kuwa wengi sana, twende tukajaze uwanja, twende tukahanikize. Hatujalishi kwamba wao watapata pesa, bora wapate pesa wakawasaidie wachezaji wao, maana wanaombaomba sana, wasiwe kama wale wa timu nyingine wale wanaenda kuombaomba majuisi, wanakuwa wanashindwa kujikaza. Kwa hiyo twende tukajaze uwanja, tujitokeze, tukaisupport Azam FC, tutoke na pointi 3, tushangilie kwa pamoja. Pia ningetoa Azam, Azam, nitoe burudani kidogo. Najua kigelegele anashangaa hapa. Utopolo hivi vitu haviwezi. Azam, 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 oyo, oyo, Azam, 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 oyo, oyo, Azam, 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 oyo. Yes, Azam FC timu bora, bora.
Wana hamu wana hamu, lakini wanagundu wanalilia bakora, watakutana na virungu.
Aha.
Wana hamu wana hamu, lakini wanagundu
Aha.
Sasa hivi unaimba taarabu?
wanalilia bakora, watakutana na virungu. Tukutane Benjamin Stadium saa 12 pale, sisi tunaingia kuanzia saa 10 kila shabiki wa Yanga Africans tukutane pale, tuhakikishe tunaipa nguvu support timu yetu, uhakika wa matokeo.
Sasa hivi unaimba mduara? Unaimba mduara? Anaimba mduara bana sasa hivi.
Wanakula chuma mbili bila acha jifanye Michael Jackson.
Unaimba mduara?
Michael Jackson bonge. Imeisha hiyo.
Eti Michael Jackson bonge. Sawa, sisi tumemaliza hivi. Tumemaliza hivi Sports Gelo hii ambapo
Azam, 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 oyo. Unaimba mduara? Unaimba mduara?
bosi mchezaji, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo PM tunapatikana kwa PMTV TZ kwenye page zetu zote za mitandao ya kijamii.
Yes.
Kigeregere tunapatikana kwa Kigeregere Yanga.
Kigegere underscore Yanga.
Bosi mchezaji Boss Mchezaji, utaweza kumpata hivyo. Basi nami pia napatikana Instagram kuandika I am just Julius. Endelea kujisajili na PMBet, ambapo kwenye website utatupata kwa www.pmbet.co.tz. Usisahau promotion inaendelea pia Royal Win, ambapo kwa wale wanacheza michezo ya kasino, hii ni draw ambayo inawafanya watu kushinda magari aina ya Nissan Dualis, Toyota IST pamoja na simu janja mkononi, na kila siku mshindi anatoka majira ya saa 4 za asubuhi. Fanya wewe, nenda kacheze kwa wingi sana kwenye promotion hii, kacheza michezo ya kasino yoyote ile, kadri vile ambavyo unavyoweza, alafu unaweza kuibuka na wewe mshindi wa gari kutoka kwa PMBet. Mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakutana.
Crazy Rocket now available on PMBet.